Katika barabara kuu ya Thika wanakabiliwa na ongezeko la gharama za usafiri baada ya marekebisho ya bei ya mafuta na EPRA licha ya punguzo la muda la VAT. Abiria wameripoti ongezeko la nauli hadi shilingi 100 katika njia ndefu kama Thika Nyeri na Thika Embu, huku Thika Nairobi ikipanda kwa shilingi 20 kwa safari. Madereva wa matatu wanasema gharama kubwa za mafuta na uendeshaji zimewalazimu kuongeza nauli ili kuendelea kufanya kazi licha ya malalamiko ya abiria. Viongozi wa biashara wanaonya kuwa mabadiliko ya bei ya mafuta yanaongeza gharama ya maisha na wanaitaka serikali kuingilia kati haraka kwa ajili ya suluhisho endelevu kwa kaya nchini. Sasa hapa leo.
Omba nini? Tungeomba serikali iangalie bei ya mafuta. Mafuta ndio uti wa mgongo wa uchumi, kuendeleza uchumi. Mafuta itolewe VAT, itolewe road levy, iachwe kama 160 kwa lita. Hii pesa itawezesha watu kufanya biashara, watu kuendelea na mipango yao, watu kumove around, na hiyo ndio itajenga uchumi.
Jua mafuta imepanda bei, tunaomba abiria wetu waweze kutuelewa kulingana na vile ilivyo, na pia tunaomba serikali iweze kupunguza mafuta. Hivyo waliongeza shilingi 40 alafu wakatoa shilingi 10, it's not enough, bado haijatosha. Wacha waweke bei ambayo at least kila mtu ataweza kusikia ako sawa. Juu hali ya maisha vile ilivyo, kuongea ukweli si kuzuri, si kuzuri hata kidogo, kwa sababu watu hawajaongezwa mishahara kwa maofisi zao, kwa kazi yako license yako haijakatakatwa, ni ile ile tu. So ni hapa ni kunyonywa tu na kutiwa kitanzi kwa shingo. Suluhisho ni serikali ijue kufanya nini, ipunguze mafuta, na tungependa sana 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 wakuje na suluhisho ambayo itasaidia kila mtu, kwa sababu tukisema ni mgomo haitaleta suluhisho.
Naibu wetu Kindiki, tuangalilie mafuta. Rais wetu, tuliamka mapema sana kukuchagua. Twakuomba Rais wetu Ruto, angalia mafuta imeenda bei juu. Wasafiri wamekataa kusafiri kwa ajili bei imeongezeka. Twakuomba mheshimiwa wetu Rais mtukufu wa nchi yetu Kenya, punguza mafuta, bei iko juu sana.
Bei ya mafuta imepanda, kila kitu inapanda. Sasa hii bei ya chakula, unga, whatever, sukari, kila kitu imepanda. Tungeomba serikali, najua itamfikia rais, a make sure, tunajua situation ni ngumu, lakini ajaribu kupunguza. Sasa ni wakati campaign inaelekea, tuna expect ashukishe vitu chini ndo atu entice at least ka anaweza ona two term.